Namwomba Baba Paroko amkaribishe Baba Askofu, atakuwa na neno kwa sisi wa misionari. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu Yuda Tadeo, kwa njia ya kipekee tunakukaribisha hapa kwetu Kimbiji na pia kuongea na wanao ambao wameshiriki katika kongamano la Utoto Mtakatifu. Karibu sana Baba Askofu.
Wapendwa walezi wa Utoto Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo. Habari za Kimbiji? Habari za watoto? Hawajambo eh? Napenda niwashukuru kwa kuwasindikiza watoto hapa, lakini pia nawashukuru kwa malezi mnayowapa. Basi naamini kwamba ujio wenu na watoto hapa Kimbiji ni tukio litakaloinjilisha. Jana paroko alinipigia jioni usiku, Usiku akaniambia Kimbiji imefurika. Na mimi nikamwambia hiyo ni neema. Basi kila mtu ajisikie kwamba ameleta neema Kimbiji na amekuja kuchota neema Kimbiji. Basi hija njema. Asante na jioni njema.
Tumaini letu. Mmemuona? Haya. Mmemuona? Mmemuona Baba Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwai'chi? Mmemuona mchungaji wetu mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam? Haya, mimi ningeomba mengine yote ukiona vinaelea. Haya, na muundaji namba liwani na mikono yake ndio hawa walezi mnaowaona ni Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwai'chi. Makofi na vigelegele. Tuna ajenda mbili kwa muda huu. Jamani, tutaahirisha kula. Haya basi, tuna ajenda mbili. Basi nisikilizeni basi. Tuna ajenda mbili. Ya kwanza, Baba Askofu Mkuu kuwasalimia nyinyi wa misionari wadogo ambao kanisa linalokuwa. Hiyo ndio ajenda ya kwanza, sawa? Ya pili ni baraka kwa yale mazuri yaliyoandaliwa ya kuminyaminya. Sawa eh? Lakini utulivu kwa swala la kwanza utatupeleka kwenye utulivu wa swala la pili kadiri ya utaratibu. Tumesikilizana? Haya, rangi yangu ya chocolate, wengine mko kwenye giza, mnaniona eh? Mnaniona eh? Haya. Ukiona kile kitu ambacho kinakufurahisha, kinakushangaza, kinakuvutia au kinakugusa kama ikimefuna, mnakumbuka eh? Ehe, basi mkono wako hivi. Naomba walezi wenzangu huko tafadhali, mkono wako wa kulia, ninamuomba baba paroko amkaribishe baba aongee na sisi, na baba baada ya kuongea na sisi atatupatia baraka pia kwa chakula.
Watoto mpo?
Baba, nyoosha mkono hivyo.
Asanteni. Nadhani ya kwamba askofu wetu Baba Askofu Mkuu wa Dar es Salaam, Askofu Yuda Tadeo, tulikungoja hapa kwa hamu sana, na tulikuwa nadhani ya kwamba tutakupokea pale barabarani, lakini gari yako imekuja kwa mwendo ya haraka sana. Wakati tulikuwa tunataka kukupokea ulishafika nyumbani, lakini kwa njia ya kipekee tunakukaribisha hapa Kimbiji na pia kuongea na hao watoto wako ambao tangu asubuhi wamekungoja kwa hamu sana. Karibu ili uweze kuongea nao. Asante.
Mnajielewa eh? Sio eh? Kwa sababu mnajielewa eh? Tumekubaliana kwamba mkono wako utakuwa mdomoni, lakini baba atatusalimia, na akitusalimia unafungua, unaitika, alafu pap. Sawa eh? Hem, jaribu tena, tumsifu Yesu Kristo. Pap. Sawa eh? Tumeelewana eh? Wamisionari mpo? Pap.
Utoto Mtakatifu.
Sogea hapo muone vizuri eh?
Watoto wapendwa, mpo?
Watoto wapendwa na walezi, tumsifu Yesu Kristo. Hongereni kwa kongamano lenu. Asante. Nafurahi kukutana nanyi hapa Kimbiji, ambapo mmekuja kuhiji, kusali, kufahamiana, kushirikiana na kutoa ushuhuda wa imani. Hongereni kwa kuwa mashahidi wa Kristo.
Haya, pap.
Ninawaombea kwamba siku mtakazokuwa hapa ziwe siku za neema, ziwe siku za furaha, ziwe siku za baraka, na ziwe siku za kupumzika na kusali. Mtaniombea eti? Na mimi nitawaombea. Kwa hiyo nafurahi, nafurahi. Endeleeni kuwa na furaha. Basi tusichelewe sana, tufanye pap alafu tubariki chakula eti eh? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya watoto, hasa wa watoto wa Kristo. Nakushukuru kwa zawadi ya walezi wao na wazazi wao na mapadre wanaofanya kazi na safari nao. Tunakuomba sasa ubariki chakula kilichoandaliwa, tukile kwa upendo, tukile kwa ushirikiano, tukile kwa utulivu, tupate nguvu ya kukutumikia vema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mlo mwema. Okay.
Sawa, naomba pamoja na kuimba wimbo hapa tuwe nafasi, lakini mbaki mmesimama hivyo, mtapewa utaratibu wa kwenda kwenye chakula. Naomba. Tumeelewana eh? Ndio. Mwalimu Festo upo? Naomba usogee hapa. Tunaomba nafasi. Baba, wajukuu zako.
Haya wajukuu.